Kule Kongo. Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Kongo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo, na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni wana, unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, alafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu, halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kunakuwa kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali, tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunatakiwa tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, niko bungeni. Na bungeni ninasemaga hizi habari. Lakini kama nipata fursa ya kufundishana, si ndio tunafundishana? Maana wenzangu ni wabunge wa majimbo, mimi kule sina interest kabisa. Mimi mbunge wa kitaifa, ndio hii ndio jimbo hii sasa ndio nawaeleza hizi habari, na mimi ndio nawajibika saa hizi kwa umma. Tumerudi baada ya vikao vya bunge, ndio nawajibika hapa kuwaeleza. Tusipofanya kazi kwelikweli itakuwa mchezo. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yoyote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Anasema unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au ulikatika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana? Mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu ananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO, piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako au wapokee simu wakujibu vibaya, unarudi kwa mbunge. Mbunge, TANESCO amesema vibaya mimi. Na wauliza habari ya umeme hapa, very serious. Kuna vitu kwenye friji vinaharibika.
Tukiwa responsible raia wote namna hii, haki tutapiga hatua. Na mtu mmoja ameniambia, lakini polepole haya mambo si useme bungeni. Nikasema ndiyo, haya mambo mimi nimeshasema bungeni, na labda watu wajifunze namna ambavyo bunge linafanya kazi. Haimaanishi kuna mambo siwezi kushare kama hivi na Watanzania wenzangu, na nikienda bungeni naendelea kugandamizia pia, umenielewa? Na haya ni mambo ya kisera, na bahati nzuri kwa baadhi yetu ambao ni wabunge wa kitaifa tunatakiwa tujikite vile sana, kwa uelewa wangu na kwa maelekezo kwenye mambo ya kisera. Kwa kwenye mambo ya kisera tunazungumza mambo ya jumla, na hapa ninapenda kutoa mfano. Inataka kwenye mafuta tufanye uamuzi, hakuna kuingiza mafuta kutoka nje, kwa sababu kwenye mafuta peke yake, mafuta ya kula ni zaidi ya bilioni labda, yani ile biashara nzima ya mafuta labda bilioni 250 na zaidi, ambayo lazima tuagize mafuta kutoka nje. Sasa hebu fikiria kama mafuta wangekuwa wanalima watu wa ndugu zangu wa alizeti, ndugu zangu wa mawese, umenielewa, ndugu zangu wa ya ndo mawese, alizeti na nani zingine ambazo zinazalisha mafuta. Hiyo bilioni 250 ingalikuwa inazunguka humu ndani, ndio economic outcomes hizo, ndio matokeo ya kiuchumi chanya. Maanake ndugu zangu kutoka Dodoma yote ile, Singida yote ile, Manyara yote hiyo, huko wanalima Tabora yote ile, wanalima alizeti, ile bilioni 250 ingeingia kwao. But I tell you, huwezi kuipeleka ile mpaka umesema siku moja uamke asubuhi useme mafuta kutoka nje mwisho. Na hiyo ni mafuta, kuna mchele vile vile. So hizi zote ni elements na intricacies za political economy au siasa na uchumi. Kwa nikasema sasa baada ya tunaenda break nikwambie tu kitu kimoja. Na hii wakati nafanya utafiti nikasema haya lazima niwaambieni. Political economy ama siasa ya uchumi pia inatusaidia kuchambua, amekwambieni pale forces and agents of change, ni kina nani wadau wakubwa tunapotaka kujua mustakabali wa kisiasa na namna mnavyokwenda kushape mustakabali wa kiuchumi. Sasa vipoint kadhaa hapa nilivinote wakati nafanya utafiti. Nitakupa mfano mmoja. Na hapa nilisema ile mambo ya tiba asili ile, nilisema nitakwambia ni kidogo. Unajua, nimeuliza madaktari wengi sana kwamba hivi hapa Tanzania hizi dawa asili zipo au uongo uongo tu? Na mimi mnisaidie. Hizi tiba asili ziko au uongo uongo? Tiba asili zipo au uongo uongo? Kwamba sisi wa Afrika hatuwezi kufanya chochote. Na hapa napenda nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alipokwenda kuonana na machifu kule Mwanza, aliwaeleza kitu fulani kuhusu na wao machifu, kwa sababu machifu hawa ndio watu wana uwezo pia wa kujua hiki ni nini, kwa maana ya tiba asili na mimea dawa na nini. Kama amewapatia fursa ya kusema sasa tushirikiane kuona masuluhisho ya matatizo haya makubwa, yakiwa magonjwa haya yanayokuja, yakiwa makorona, kwa kuangalia uwezo wetu wa ndani. Hili jambo inapaswa kumpongeza Mama Samia sana. Sasa nikwambie, nilipouliza watu wengi kuhusu hii habari ya tiba mimea dawa asili, ni tuna upuuzi upuuzi au ni kitu serious? Sikiliza nikwambie, nimetafuta hizo taarifa. Iko mimea dawa inatibu pumu. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Sasa kuna watu hapo wataanza tutapelekana vibaya. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Pumu. Mzungu atakupatia nini? Inhaler. Ikikubana unachukua, unatulia, unatulia hivi. Hakuna dawa ya mzungu inatibu pumu. Hakuna. Hakuna dawa ya mzungu inatibu kansa. Watakuchoma choma mionzi, watakupiga piga dawa, watakupiga piga dawa.
Hasa nikuulize, kuna dawa ya mzungu inatibu vidonda vya tumbo? Hakuna. Haya, kuna dawa ya mzungu inatibu ukimwi? Hakuna. Nitakwambia vitu vingine vidogo vidogo tu. Kwa mfano, mtoto, kuna wajua, kuna wale watoto wadogo zamani wanatoka damu tu. Anaweza kama amekaa hivi, katoto kakaanza kutoka damu hivi. Nimeongea na mtu, bibi yake anatafuta vimzizi, halafu wanaviwasha moto, wanaviwasha moto. Halafu wewe unanusa ule moshi. Mpaka unakufa au unaenda mbinguni, hakuna tena damu kutoka puani. Hivi bado unasema ule ni ujinga, eh? Ule ni ujinga ule. Tafadhali sana. Na mimi nitoe rai kwa madaktari ambao si conventional, wale wanafanya conventional, si niite conventional medicine. Ni vizuri mkatafakari sana namna ya kublend conventional medicine na traditional medicine. Hii mimea dawa, mimea tiba, na ukipata hiyo blend tutasaidia watu wetu. Sasa ninaposema political economy inahusu forces, political forces, economic forces. Economic forces inahusisha production, uzalishaji, inahusisha distribution, inahusisha consumption, inahusisha regulation, kwa sababu huko ni political forces ndio kuna mamlaka. Mamlaka kazi yake kuregulate, kusimamia sheria na vitu kama hivyo. Tusipowezesha vya kwetu vya ndani. Mimi nimewauliza watu na mimi nikasema mbona hichi kitu rahisi tu. Mtu ameniambia anatibu pumu. Si mimi nimetafuta taarifa. Mtu ameniambia wanatibu vidonda vya tumbo. Watu wameniambia wanatibu corona. Watu wameniambia wanatibu nini ile ingine? Yaani cancer. Halafu hawa watu wote wameandikishwa Baraza la Tiba Asili. Umenielewa? Halafu hawa watu wote wamepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu amechambua chemical composition ya dawa zao, akawaonyesha na vitu vingine ambavyo wao hawakuwa wameviandika walipopeleka dawa hizo kuchekiwa. Inatakiwa baada ya zoezi hilo, wakishapita hapo, hizo dawa zao zinaanza kutumika, wanaita over the counter, yani tunaweza tukazitumia kwa hiari yetu. Huko Marekani ndio zile dawa chanjo ndio zimefikia kiwango hicho. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan alipoenda kusema kule Mwanza kwamba sasa, na mimi nasema mama, hapo shikilia hapo hapo, kwa sababu hii kazi huko kwenye serikali wamekuwa wanazembea. Hawa watu hawajawezeshwa hata senti tano. Senti tano. Ndio maana hata umma vijana wetu hawajui kwamba taifa hili limewahi kutengeneza chanjo. Tunaonekana kama sisi mpeche mpeche, holela holela, hakuna kitu, hatuwezi kitu, but it is not true. Hawa watu wa tiba asili wametengeneza vitu vingi. Kwa nani asiyejua kwamba hata tulivyokuwa kipindi kile wamekwenda Madagascar, yule bwana ametengeneza dawa kule wakaleta hapa, nimeona wanabeza mtandaoni. But the essence ya kuleta ile dawa ilikuwa ni kwenda kustudy chemical composition, kujua ni nini kiko mle ndani, ni mimea gani wametumia, ni mimea gani tuna. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi ikasema tutajenga kiwanda kikubwa kitachofanya utafiti na uzalishaji wa tiba kutoka mimea dawa. Ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hii nimeisema bungeni. Sasa watu kutoka nje, let me tell you very clear, na hasa wale wanaitwa mabeberu, hawatakuruhusu hata siku moja utoe dawa ikatibu hata vidonda vya tumbo, utoe dawa ikatibu kansa, utoe dawa ikatibu ukimwi, utoe dawa ikatibu pumu. They would silence you. Kwa nini? Because it's business for them. It's business. Na ni very unethical business. Ni biashara inayokosa kabisa utu, kwa sababu wanatumia ugonjwa wao kutengeneza faida yao. It's very unfortunate. Na mimi sitaki kuzungumzia hapa Tanzania, nataka kuzungumzia Israel, taifa lililopiga hatua kabisa. Mpaka leo tunavyozungumza, Israeli wanaambiwa wanachoma chanjo ya 4, na tumeanza kuchoma hizi vitu, watu wameanza kuchoma hizi vitu mwezi wa 3. Huu ni mwezi wa 9, chanjo ya 4.
Na wanakwambia kuna booster inakuja, likija wimbi la fulani linapigwa booster. Hivi karibuni tulikuwa tunamwogopa yule wimbi mmoja kwenye corona wa kirusi anaitwa Delta. Huyo ndo alikuwa baba lao. Delta saizi ni mchumba tu. Yuko huyo anaitwa Mu. Huyo ndo hatari vibaya mno. Ndio tunavyoaminishwa hatari vibaya mno. Unatakiwa ugonge tena ingine. Kwa hiyo utakuwa, hey, watagongwa watu mara ngapi? Tumuunge mkono rais kwa kuwawezesha zaidi hawa watu wa tiba asili. Suluhisho tunalo. Halafu sisi tutawaambia mbona huko hamna corona, ukija unapigwa kitu unaondoka. Na nitakwambia mimi nimeshuhudia hapa Bongo, Marekani kaja na mfahamu, kaenda kupima, kaja hapa holiday, kajiachia, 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 kaenda siku hiyo airport kapimwa, kaonekana kwenye uchakato wa kupima ule, ameenda kule kabla ya kusafiri, kaonekana na corona. Yuko mtu akamshauri, akamwambia tumia Udanol, Covidol au akina Bosnia, zile ointment zile. Udanol ni ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, Covidol ni ya Profesa Malebo, Bosnia ina jina lingine ni ya ndugu yangu Shekilindi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Zile weka kwenye maji kidogo, weka kwenye maji tin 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 tin, chemsha ule mvuke, meza, weka puani katika kiwango ambacho usijiunguze. Fanya asubuhi baada ya masaa 4, fanya masaa 4 jioni, kesho kapime na kupeni siri hiyo. Kesho kaenda kapima corona hana. Sasa hizi vitu, this is whole political economy. Yani this is how we are managing our politics to serve the greater interest of our country Tanzania. Na mimi nimeamua kushare mambo haya kwa sababu ahadi ya mwanachama inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu wote na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Basi baada ya hapo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Sasa kazi iliyobaki ni ukombozi wa kiuchumi. And let me tell you something very clear. Ukombozi wa kiuchumi hauji kwa lele mama au lele baba. Maana hili nataka niwe gender sensitive. Ukombozi wa kiuchumi hauji kwa lele baba wala lele mama. Ukombozi wa kiuchumi ni mapambano, ni kumnyang'anya mtu tonge analokula la kwako si lake. Sema hapana, achia hiyo, utaachia uachii. Sasa katika mapambano ya kusema acha hiyo ni ya kwetu, tunapambania katika wigo wa kisiasa, matokeo yake yanakuwa affected katika wigo wa kiuchumi. Kwa mfano unaposema lipa kodi ya makampuni, kwa muda mrefu makampuni ya kuchimba dhahabu yalikuwa hayalipi ile inaitwa kodi ya makampuni, corporate tax. Walikuwa hawalipi, hawalipi kabisa. Hata kodi zingine hawalipi, hawalipi, wanasema ni hasara, hasara, wanachimba, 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 hasara, wanachimba, wanachimba, mpaka alipokuja ndugu Magufuli na Mama Samia ndio wakaweka mguu chini, wakasema mtalipa hamlipi, mtalipa hamlipi. Akasema wakamtafuta mmoja, wakamminya hivi, wakamweka sawa. Unajua pia katika vita ya kiuchumi sio ya bunduki na kushikana, lakini nataka akili zaidi. Wale jamaa wakaanza kulipa. Sasa ni uamuzi wa kisiasa ulifanyika. Na ninakumbuka kwenye chama wanajadili kwamba sasa tunakwenda kushughulika nao, halafu chama kinapitisha azimio na azimio la haki kabisa. Halafu azimio la haki linakuja kutokea katika matokeo ya kiuchumi. Unaanza kuona sasa, ala, kumbe sasa pesa inaanza kuingia. Ukasikia wale mabwana sasa tutashirikiana, tutachimba kwa pamoja, Tanzania itakuwa sehemu itakuwa mbia wa kampuni ya kuchimba, hakuna atakayekuja kuchimba peke yake. Ukiingia hapa na kampuni yako na Tanzania sisi kupitia kampuni zetu za serikali tunakuwa na ubia mle ndani, na tukichimba tunachimba pamoja, tunatulipa kodi pamoja, tukimaliza kulipa kodi pamoja tukalipa mishahara, halafu tunasema ile kitu kinakuwa cha faida cha mwisho tunagawana 50 kwa 50. Model ya kiuchumi haijapata kutokea sehemu nyingine yoyote. Ni kwa nini waliweka mguu chini? So nataka kusema kwenye historia kuna mambo tumeyafanya makubwa na mazito sana kama sehemu ya political economy, mahusiano ya kisiasa na matokeo yake kiuchumi. Kwa hiyo nataka niweke vizuri kwamba ni desturi ya political economy, si ndio, kuweka kipaumbele katika kuyaelewa mabadiliko ya kijamii, social change, lakini pia kuyaelewa mageuzi ya kihistoria ama historical transformation.